Ndio wenye dhamana ya mpira.
Kwa nataka kumaanisha kwamba sababu kuu ya Simba ni uoga.
TPLB hii imekuja kupostpone mechi saa 7.
Kwa mujibu wa kanuni hii ni sawa kwamba timu imekataa kuingia uwanjani, mchezo uhairishwe.
Yanga hawana kiwanja.
Okay, hii ni Asam Sport ndani ya Asam Online TV. Tumekutana tena kuzungumzia yale ambayo yanaendelea kujiri kimichezo. Lakini siku ya leo hii tumekutana maalum kabisa kwa ajili ya kuja kuzungumzia vimbwanga ambavyo vilijiri ndani ya weekend hii. Nitakayekuongozea ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu, Rebela, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Lakini siku ya leo ndani ya viungo vya Asam Sport sitokuwa peke yangu. Nitakuwa na mchambuzi mahiri Saidi Kofi, nitakuwa naye hapa hadi tamati ya kipindi hiki ndani ya Asam Sport. Kwanza hali yako ikiwa leo ni Ramadhani?
Wow, nashukuru sana. Kwanza kufika hapa then kukutana na wewe.
Ndio.
Nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe siku ya leo. Sasa kitu cha muhimu ni wewe mwenyewe unataka tufanye nini, tuanzie wapi?
No.
Mimi niko tayari.
Shukran sana Saidi Kofi. Wewe uko tayari lakini na mimi pia niko tayari kama nilivyomwambia mtazamaji hapo awali kwamba tunaenda kuzungumzia kimbwanga kilichojiri ndani ya weekend hii. Kwa nini nakiita kimbwanga? Maelfu ya Watanzania ama mamia na malaki walikuwa wakisubiria mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo ulikuwa kila mmoja amejitayarisha kinamna yake kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi hiyo, ambapo ilikuwa ni kati ya mnyama Simba na bingwa mtetezi Young Africans. Lakini lililojiri ni kwamba dabi haikuchezwa kwa mujibu wa taarifa ya bodi ya ligi ya Tanzania bara ilivyotoa. Unaliongeleaje swala hili kwa kitendo hiki ambacho kimetokea?
Okay, kwanza ile issue kwa mnyama sishatoka tena. Mnyama huwa anajiamini. Mpaka mnyama ukimwona anapepesuka sometimes kwenye unyama anakuwa anatoka.
Lakini
So okay, nadhani ni kitu ambacho kila mtu kwa wale wapenda soka especially nadhani kilileta wanasema kimeleta sintofahamu kubwa sana kwa level ya mpira wetu ulipofikia, though na klabu kama Simba, Young Africans, moja ya vilabu bora kabisa barani Afrika.
Kabisa.
Hawa ni watu ambao wamefanikiwa sana kwenye swala la management, kwa maana ya kuwa na viongozi ambao is proper management. Ni timu ambazo ukitazama kwenye zile media platform zao zinaongozwa na watu ambao ni mahiri, lakini nyuma ya hapo kuna watu wataalamu zaidi ambao wanavisimamia vilabu. Kwa hiyo linapokuja swala la timu ambayo ina mwanasheria, timu ambazo zina makocha na zimekuwa na panel kubwa sana ya uongozi, hivi vitu ni vitu ambavyo haviwezi kukubalika kwa sababu wameajiri watu wakubwa pale katika hizi timu wakiwemo ma CEO na wengine ni kutoka nje ya nchi, kwa mfano kama Amri Mtina, na Simba yuko CEO ambaye ana uwezo mkubwa sana. Sasa huwezi kusema kwamba timu ambayo ina wanasheria, timu ambayo ina miaka zaidi ya 85 alafu then unakuta eti haiwezi ina tatizo na vitu ambavyo vimekwenda kujitokea. Nini shida? Shida iliyokuwepo ni kwamba Simba haikuingia uwanjani, haikufika uwanjani, na sababu kubwa wamekwenda kuzi address eti kwamba ni swala la wao kukosa kufanya mazoezi ya mwisho kwenye kiwanja ambacho kinakwenda kuchezwa huo mchezo husika.
Ndio.
Sasa hapa ndio iko shida. Ukitizama kwa klabu kama ya Simba na hiyo sintofahamu ambayo imetokea, ni vitu ambavyo ndugu yangu Rehema havikubaliki kabisa, kwa sababu kwenye kifungu cha 17 kwenye mabano C ambacho kinazungumzia hiyo kanuni ambayo inaitaka klabu ambayo sio mwenyeji huu uwanja kwenda kuhakikisha kwamba inapata fursa ya kufanya mazoezi kwa siku moja kabla ya mchezo wenyewe.
Ndio.
Sasa hii kanuni ime address iwapo huyo mwenye kiwanja, mmiliki wa hicho kiwanja hakukupa hiyo nafasi ya kufanya hivyo, tayari kanuni ime address ni adhabu gani inaweza kuchukuliwa. Lakini apart from that hakuna nafasi hata moja kwa timu ambayo imenyimwa hiyo nafasi ya kufanya mazoezi ya mwisho, ndugu yangu Rehema, kwamba isiende kwenye mechi. Sasa hapa ndio tuanzie hapo ndugu yangu.
Okay, tuende hapo hapo kwenye kanuni.
Kwa mujibu wa kanuni, baada ya Simba Sport Club kuandika ile barua kwamba hawatofika uwanjani kwa kukoseshwa haki yao ya msingi, bodi ya ligi Tanzania iliamua kuhairisha mchezo na ilisema kwamba itapanga mbele tarehe nyingine. Kwa mujibu wa kanuni hii ni sawa kwamba timu imekataa kuingia uwanjani, basi tarehe isogezwe mbele, yani mchezo uhairishwe?
Yes, of course, kwamba kwanza lazima tukubali hii kanuni kama ambavyo nimekwambia haielekezi kwamba timu kukosa kufanya mazoezi ya mwisho kwenye hicho kiwanja ndio mchezo unafanyaje usogezwe mbele au haupo au postpone.
Ndio.
Hilo swala hakuna. Na katika moja ya vitu vya msingi sana kwenye kanuni ambazo TFF wanazisimamia wameelekeza vizuri, ikishindikana kutoa majibu kanuni zao, watakwenda kuangalia kanuni za CAF, na kanuni za CAF ziko very clear ndugu yangu, hazisemi hivyo. Kwa maana hapo kuna faini imeanzia milioni 1, milioni 5 mpaka milioni 10 kwa timu ambayo huwa ina tabia ya kuzuia timu pinzani wasifanye mazoezi, yani ikiwa ni mwendelezo wa tabia, sawa. Lakini tuje kwenye swala la msingi, Young Africans haina kiwanja, kiwanja ni cha serikali. So unapataje kuamini kwamba Yanga kweli inaweza kuzuia Simba isifanye mazoezi hali ya kwamba ule uwanja ni wa serikali? Cha kwanza, hata huyo ambaye ni meneja wa uwanja Karim Boimanda, yeye amechaguliwa na serikali na funguo zote anakuwa nazo yeye.
Lakini ndio, lakini hapo hapo na kukatisha. Simba Sport Club wamesema kwamba wakati wanaenda kuingia kwa Mkapa kwa ajili ya kuingia uwanjani, miongoni mwa watu ambao waliwazuia ni walinzi wa Young Africans na wanatambulikana kabisa kwa sura.
Ndo sasa turudi kwenye uhalisia. Yanga hawana kiwanja, wanawezaje kuwazuia wakati wale hawana funguo za uwanja wala hawana kitu chochote? Wanakuzuia vipi sasa? Ukifuatilia ndugu yangu Rehema, cha msingi ni kwamba geti la kwanza la kuingia kwenda kwenye ulipo uwanja, geti la kwanza ambalo liko barabarani, nadhani tunapajua pale uwanja ulipo uwanja, ndio geti ambalo lilikuwa limefungwa.
Ndio.
Sasa pale kuna nini kingine? Kwa sababu kama ni geti lilikuwa wazi, wakafanikiwa kuingia kwenye ile tuseme ground ya kiwanja kule ndani, tukasema of course kwamba kule tena kulikuwa kuna kumezuiwa, lakini eti kweli unaamini kwamba hiyo inawezekanaje? Serikali ina nguvu kupitia bodi ya ligi, lakini kitaratibu, ndugu yangu, kuna mtu anaitwa mechi commissioner. Yeye kwenye eneo la mwisho ambalo vilabu huwa vinafanya vinakwenda kukutana kuzungumzia mchezo, tuje kwenye uhalisia, ndiyo klabu ambayo huwa inatoa assignment kwamba sisi tunataka kwenda kufanya mazoezi ya mwisho kwa mujibu wa muda wa mchezo, lakini hilo halikufanyika.
Ndio.
Cha kwanza. Jambo la pili, meneja wa uwanja Karim Boimanda anasema wazi kwamba yeye hakupata taarifa yote kwamba Simba itakwenda kufanya mazoezi wakati huo. Sawa, ni haki yao, lakini sasa haki hizi huwa zinaendana na kutoa taarifa sahihi kwa wewe ambaye unataka kufanya hayo mazoezi kwenye nyakati. Kwa hiyo kanuni hii haikuelekezi kwamba wewe ukifanya maamuzi kwamba wakati wote mimi nataka kwenda unapojisikia, haiwezekani. Unakwenda kufanya mazoezi ya mwisho kwa sababu tayari umeitaarifu mamlaka ambayo inahusiana na uwanja, na mmoja ni manager, wa pili ni match commissioner, na hicho kinafanyika kwenye pre-match meeting. Sasa hilo Simba hawakulifanya kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na klabu ya Yanga pamoja na bodi ya ligi. Ndio kwa maana bodi ya ligi kwanza, baada ya Simba kuandika barua kwamba ilizuiliwa kufanya hayo mazoezi na ikasema ikatishia kwamba haitokwenda kucheza mechi, bodi ya ligi TPLB imetoka hewani na ikazungumzia kwamba mchezo uko pale pale, na wao ambao wamesababisha kwamba Simba isiweze kufanya mazoezi watachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni inavyo address kwenye huo utaratibu. Sasa hapa ndio tunashangaa baada ya kikao ambacho kimefanyika kati ya Simba na TPLB, si ndio?
Ndio.
Saa 7 kamili, wakati watu wakiwa wameshakata tiketi zao, ikatoka tangazo nyingine kwamba mechi imekuwa postponed. Ndugu yangu, hii ni hatari kwa nchi ambayo imeweza kuwekeza na mpaka kufikia kwa namba 4 Afrika kwenye ubora wa ligi za Afrika. Ukiacha Morocco, kuna Algeria, lakini kuna Misri. Hizi ndio ambazo sisi tunatuongoza. Ya nne ni Tanzania. Sasa ukiwa ni ligi ya nne kwa ubora, tumepiga kumbo nchi kama Tunisia, South Africa, Cameroon, Ghana na nchi nyinginezo ambazo ukiziangalia zina wachezaji wakubwa kuliko Tanzania. Still sisi tunapata nafasi. Sasa hichi ni kitu ambacho ndugu yangu Rehema hakikupaswa kutokea. Right now sisi hatuna hiyo room ya kusema kwamba eti Simba walikuwa sahihi kugomea mchezo kwa sababu eti kanuni imezungumza hivyo. Lakini turudi kwenye uhalisia. Mchezo wa mwisho ambao Young Africans wamekutana na hawa Simba, uwanja huu wa Mkapa, Simba alikuwa mwenyeji, Young Africans hawakwenda kufanya hayo mazoezi.
Simba.
Kwa sababu gani? Kuna siasa za Uyanga na Usimba, na huu ni utaratibu ambao hivi vilabu muheshimu. Lakini jambo la mwisho ambalo nadhani linaleta shida zaidi ni delegation au wahusika ambao walikuwa wanataka kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kufanya hayo mazoezi. Gari ambazo zimeonekana kwa maana ya kwamba wanakwenda uwanjani, ukiacha wachezaji, technical bench na watendaji wa club hawazidi 50. Sawa?
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa maelezo ya walioko uwanjani na klipu zinaonekana nyingi kwamba kulikuwa kuna mabasi zaidi ya mawili na kuna watu ambao hawakukalia hata kimpira. Ndio sintofahamu nyingine ambayo imekwenda. Ndugu yangu, lazima tufike mahala tukubali kwamba kwa hichi ambacho kimefanyika, lazima mamlaka ambayo imepostpone ule mchezo lazima iweze kuwajibika na itoke hadharani iseme nini kimetokea, kwa sababu bila hivyo ni kwamba watu wengi sasa wamekuwa discouraged, wamekuwa ni watu ambao hawaamini kama kweli kwa level ya Yanga na Simba ilipofikia, eti wewe kwa kunyimwa nafasi ya kwenda kufanya mazoezi ndani ya dakika 90 halafu ikawa ndio sababu ya wewe kuweza postpone mchezo. Hichi ni kitu ambacho hakikubaliki. Lakini Simba wenyewe walishazungumza kwamba uwanjani sisi hatutokwenda.
Hatu.
Lakini cha mwisho nikwambie kwamba kikao ambacho kimekaa kilikuwa kinazungumzia kwamba basi kama mechi hii kama leo haitochezwa basi ichezwe siku ya pili yake, lakini inaonekana hata Simba wakasema hatuwezi kucheza. Sasa viko vitu vya kufuatilia baka kuna nini kwenye mchezo huu ambao ulikuwa unaokutanisha moja ya vilabu bora barani Afrika. Young Africans is powerhouse team, Simba Sports is powerhouse team in Africa. Sasa ni vitu ambavyo kwa kweli havikubaliki. So nadhani kuna kitu cha kujiuliza mimi na wewe, nini hasa kipo ndani ya mchezo huu?
Okay, hapo uliposema kwamba kwa mujibu wa watu waliokuwepo kule uwanjani walishuhudia gari za wachezaji na wengine ambao hawajakalia kabisa kimpira. Katika sheria ya mpira na kanuni hairuhusiwi wakati wa mazoezi kuingia klabu pamoja na watu wa nje ambao hawahusiki na klabu.
Unajua kinachozungumziwa hapa, na hata CAF imeshapiga faini sana kuhusu masuala ya imani za kishirikina ndani ya viwanja.
Ndio.
Sawa, hivi ni vitu ambavyo havikubaliki.
Ndio.
Na football huko sasa hivi, modern football imeshahama huko. Kwa hiyo ili kuwe na utaratibu, nadhani sasa ingekuwa kuna taarifa sahihi inayozungumzia Simba watakwenda kufanya mazoezi pale. Sawa, ina maana ujumbe ambao unahusika na kukimonita kile kiwanja na walinzi wengine wa kiwanja na watu ambao wanahusika akiwemo kamishna, lazima kungekuwa kuna watu ambao wanaruhusiwa kwenda kufanya, sio kama kwa sababu ile haikuwa mechi, yale ni mazoezi, na kama ni wachezaji wao kuwaona wanatoka nao kwenye klabu yao pale ni kwenda kufanya mazoezi tu.
Ndio.
Hatuwezi kuruhusu vitu ambavyo vinakwenda kuharibu taswira ya mpira, kwa sababu vitu ambavyo vinazungumza imani vya kishirikina kwenye mechi zote zimeshapigwa marufuku. Kwa hiyo walitakiwa waende wahusika wachezaji whatever iwe ni 35, kwa sababu kuna namna ambavyo wachezaji 30 wanasajiliwa, sio 25 wanaweza kuwa ni vijana wa kupata experience, kwa sababu kanuni inaruhusu hivyo, sio whatever iwe ni 25, sawa.
30 mpaka 25. Ndio.
Lakini pia kuna ile tunasema technical bench, sawa, au technical staff, wale watu wanakuwa wanahusika.
Ndio.
Nadhani unawajua ni watu ambao wanafika mpaka 15. Of course wanaweza kufika kwa 50, lakini watu ambao hawahusiki kwenye huo utaratibu wa kwenda kufanya mazoezi, hayo ni masuala ambayo yanatakiwa yaishie kwenye klabu yao ya Simba. Kama kulikuwa na hiyo gari ambazo nyingine zilikuwa zimebeba watu ambao wanafikiriwa wanakwenda kusoma dua, kwa sababu unajua sometimes ni vile vitu ambavyo vinatakiwa watu wazungumzie ukweli kwenye haya masuala.
Ndio.
Imani za kishirikina kwenye mchezo sasa hivi bila ya kuiandaa timu hauwezi kufika popote. Na hili jambo, ndugu yangu Rehema, lazima mamlaka ambazo zinahusika lazima waweze kulifuatilia na wachukue hatua stahiki kwa wale ambao wamekwenda kuharibu mchezo. Can you imagine? Watu wametoka mikoani, kuna watu wametoka nchi mbalimbali, iwe East Africa na wengine from Europe, wengine kutoka Marekani kabisa, kwa sababu wanaguswa na huu mchezo.
So far nadhani ni vitu ambavyo vinahitajika sasa, tusifumbie macho. Sisi kama wanamichezo especially lazima tukubali kwamba huu si muda tena kwa timu kubwa kama Yanga na Simba kushindwa kukutana eti kwa sababu wamenyimwa kufanya mazoezi, na hivi ni vitu haviwezekani.
Kimsingi. Okay, naomba kukukatisha hapo kidogo. Ulipozungumzia kwamba swala hili limehusishwa na imani za kishirikina, Simba Sport Club kuingia na watu ambao hawahusiani kabisa na klabu hiyo, kwa kumaanisha kwamba wanaenda kufanya dua. Lakini swali lingine linakuja, na wale mabodyguard wa Yanga, wale walinzi wa Yanga kule uwanjani walikuwa wanafanya nini wakati siku ya mchezo ilikuwa bado na ni nyakati za usiku?
Issue leo iko hivi. Ukiwa wewe ni mwenyeji wa mchezo,
Ndio.
unapewa kiwanja siku 4 kabla kwa ajili ya kufanya matayarisho, ikiwemo kupachika mabango ambayo huwa unaona pale uwanjani. Kile sio kitu cha siku moja, ndugu yangu. Ni vitu ambavyo vinachukua kama siku 4 mpaka tano kwa ajili kuweka matangazo mbalimbali ya nyinyi ambayo huwa mnakwenda, ikiwemo zile wanachama na vitu vingine.
Sawa.
Sawa. Simba ni moja ya timu kongwe kabisa barani Afrika, lakini kwa Tanzania. Sio kama hawajui siasa za mpira wa Yanga na Simba. Sawa. Ni kitu ambacho unatakiwa ifike mahala ukubali kwamba kiwanja hiki wanacheza ni Yanga ndio wenyeji, lazima tukubali wao ndio wana responsibility ya kutumia hichi kiwanja. Na kuna vitu lazima usilazimishe ili kutafuta sababu. Dabi hii ukiangalia imeambiwa ni dabi ambayo haina kipengele, lakini kipengele kimepatikana.
Kipengele kimepatikana, ndio.
Sawa. Kimsingi nimekuja kwenye swala la kukuambia kwamba Young Africans mchezo uliopita Simba walikuwa wenyeji na wao hawakwenda kwa sababu walikuwa wanahofia ile confrontation ambayo inaweza ikatokea. Sawa. Hizi ni mechi ambazo tension yake inakuwa kubwa. Maandalizi ya timu, maandalizi ya wachezaji, technical bench huwa wana kazi kubwa kuhakikisha kwamba wana focus, ikiwemo kitu cha psychological. Ni muda mzuri sana kumtayarisha mchezaji wako kisaikolojia kuliko kwenda kumtoa. Ndio kwa maana huwa hawapendi kwenda kufanya fujo kwenye dakika za mwisho, kwa sababu unaamini nikichukua timu yangu ya Simba nikienda zangu kwenye uwanja wa Mkapa nikifanya mazoezi ya mwisho, huwa kuna kitu kinaweza kutokea. Hii inaweza kuwa effect kwa wachezaji wangu kutoka nje ya mchezo in psychological. Ndio kwa maana hata hao Yanga wakati mwingine hata hao Simba kuna mechi za nyuma walikuwa hawaendi. So far ni vitu ambavyo vipo, lakini ndugu yangu Rema, mwenyeji wa mchezo ni nani?
Ndio.
Mara nyingi ni zile timu ambazo huwa zinatoka nje kuja kujua mazingira ya uwanja husika. Lakini hapa kwetu ni kipengele kipo, kwetu sisi hakina maana sana, kwa sababu uwanja wa Taifa, tuseme tu kweli, uwanja Mkapa, Simba kweli hujui au Yanga haufahamu.
Anajua. Anafahamu.
Wiki moja iliyopita walikwenda kucheza kwa Simba na Azam, kuna kipi ambacho hakijulikani.
Ndio.
Vile viwanja vimekuja au ile kanuni imekuja especially kwa vilabu ambavyo vinatoka nje ya Tanzania ambavyo sio hapa, lakini whatever ni kanuni kwetu imekuja, lakini si kitu ambacho wakati mwingine kina maana sana. Kwa mfano hata viwanja vile ambavyo wanakwenda kuchezea kule tuseme kwenye mikoani, wanakwenda kufanya vile kwa sababu kuna nyakati lazima wachezaji waweze kutrain, wapashe, kwa sababu hii kuweka miili sawa. Lakini kama uko nyumbani na wewe uko katika mazingira ambayo is comfortable kwa wewe kufanya mazoezi, nadhani hiyo haikuwa sababu. Lakini mwisho wa siku tunazungumzia kwamba lazima tukubali kwamba hili limeshapita, lakini likipita hivi hivi ni kwamba hii itaonyesha ukubwa wa vilabu hivi na mamlaka inaonekana kuwa ni ndogo zaidi, kwa sababu kama vilabu vina maamuzi ya kwamba mimi sishiriki, hatusemei hapa kwamba ni Simba tu, hata ikiwa Yanga imefanya makosa kama haya, ni lazima mamlaka zichukue hatua inayostahili, kwa sababu huko tumeshatoka, ndugu yangu Rema.
Yeah. Hapo mwanzo nakumbuka hapa ulisema kwamba inawezekana kuna sababu mimi na wewe tunapaswa kujiuliza. Na mimi hili swali nalirudisha kwako. Kwa klabu kama ya Simba, hii sio mara ya kwanza kukataa kuingia katika viwanja na kucheza. Unahisi sababu kuu hasa iliyojificha nyuma kabisa ni kitu gani mpaka inafanya makosa haya? Na tuliona baadhi ya mechi kama ile ya mwaka 2021 walipigwa faini na Yanga wakapewa alama 2 na TFF.
Okay.
Hii imekaaje kwanza?
Kwanza unakwenda kufanya evaluations your team and then opponent team evaluations. Unapata kujua kwamba timu yangu ina ubora wa aina gani na opponents wangu wana ubora wa aina gani. Sasa hizi timu wakati mwingine Simba ameshakuwa anapoteza mara 4 mfululizo
Ndio.
consecutive. Sawa?
Ni vitu ambavyo ukivitazama kwa mara ya tano kufungwa Simba ni kitu ambacho kinakuwa kigumu sana. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo viongozi regardless ni mchezo ambao unataka ukacheze, lakini huku nyuma yake sasa kuna mashabiki, kuna viongozi mbalimbali ambao wanautazama huu mchezo kama ni wewe ni kipimo sahihi cha wewe kiongozi kuonekana kwamba unafaa ama haufai. Sasa nini kipo? Baada ya baadhi ya wachezaji wa Simba kuonekana wako injury, akiwemo Pimpin Kamara, akiwemo Che Malone ambaye aliondoka kwenda kwao, ukimwangalia Shomari Salum Kapombe ambaye alipata minor injury before this match, lakini pia ukiangalia hata ubora wa Abdulrazak Hamza kwenye fitness level yake inaonekana haikuwa sawa. Kwa hiyo huu ndio ukiangalia ndio hii tunaita kwenye ile back four, au sio bwana, around 18 yard. Hawa ndio huwa wanakupa confidence ya Simba kucheza vizuri. Sasa hawa kama hawapo, kuna kitu cha kujiuliza. Of course wapo kina Chamou Karaboue na wengineo akina Mavambo, lakini kimsingi huwa unaangalia kwenye watu ambao ni regular starters kwenye timu, lakini kama unakosekana sasa, especially katika big match kama hii, huwa una doubt na hawa ambao wanakuwa wanakuja. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza kusema nilitamani kwamba hii mechi iweze kwa postpone, lakini nitatumia njia gani? Kuandika barua bila kuwa na zile sababu za msingi, kwa mfano zile natural disasters, hurricanes, kama kuna tunasema kuna mvua kubwa, kuna accident imetokea kwa wachezaji wako, inakuwa havipatikani. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta kipengele kama ambavyo tumekuambia. Kwa kipengele unakitafuta, so ni bora tuingie kwenye confrontation, lakini isende kuadhibiwa kwa goli nyingi, kwa sababu hii italeta shida kubwa kwa uongozi, kwa maana management pamoja na bench la wachezaji, lakini pia mchezaji mmoja mmoja. Kama unakumbuka mchezo kama huu ambao Aishi Salum Manula aliconcede 5 goals leo humuoni kwenye timu ya Simba, pamoja na mtoto mmoja anaitwa Osman Kaze kama unamkumbuka, ambaye alikuwa affected kwa mentality ya Aziz Ki kwenda kumzuia penalty na Simba wakapoteza. Sasa nadhani sasa humuoni tena. Na juzi umeona kama mtu kama Ladack Chasambi, can you imagine kama angejifunga siku ya mechi ya Yanga, unadhani leo ingekuwaje? Kwa hiyo hii ni mechi tofauti na mechi nyingine, tension yake inakuwa kubwa, lakini hata watu wengi wanafuatilia na kuanza kumgusa mtu mmoja mmoja, ikiwemo kwanza management, taasisi yenyewe, lakini ubora wa kikosi chenyewe kilivyo. Hapa ndio iko shida. Kwa hiyo kuna namna ndugu yangu Rema unavyojaribu sasa kutumia akili nje ya mchezo ili kuona mchezo tuingie kwenye mzozo, lakini mchezo usichezeke. Ndio kwa maana nikakwambia lazima wahusika wa nini kimetokea kwenye mchezo huu mpaka usifanyike, serikali isikae kimya tu, lazima hakikishe kwamba inafuatilia na vitu kama hivi visitokee tena, kwa sababu huwa vinaangusha kwa sababu ubora wa ligi yetu, lakini tu pia tunakosa ile trust kwa watu ambao washaanza kutuamini, ikiwemo especially sponsorship.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba sababu kuu ya Simba ni woga.
Nimekwambia vitu ambavyo tumekwenda kuvichimbua chini, alafu wewe ndio utajua kama ni uoga ama walikuwa kiasi gani walikuwa na utayari.
Ndio. Okay.
Ukiwa una regular starters alafu wanne wanakosekana mpaka watano, namna ambavyo kama unakuwa ile tunasema kama weak rate yako ni ndogo, you have no strength katika kikosi chako, ndio mahala ambapo unakwenda kujiuliza, naingiaje? Nishafungwa mara 4 na hii ni mara 5 na inawezekana nikazibiwa kwa goli nyingi. Kwa hiyo hapo kuna namna ambavyo hata waganga kuna wakati wanakuwa wako weak team, lakini wanaamini huwa wanatafuta hicho kipengele cha kwa nini sicheze mchezo. Na Yanga washakimbia eti kuna baadhi ya mechi.
Ndio.
Sawa, Afrika Mashariki na Kati wakafungiwa. Kuna nyakati walifungiwa na Don Tenga. Kuna mechi walikuwa wanacheza na Simba na kuna mechi unakumbuka Ramadhani ya mwaka juzi. I think unakumbuka vizuri. Simba wameingia saa ngapi? Saa 11, Yanga saa 11, Simba kaingia saa 1. Na ilikuwa imeleta shida kama hii. Ile ni namna pia nyingine unaweza, kwa sababu ule mchezo ulisogezwa mbele ndugu yangu. Kwa hiyo Yanga akasema sisi tunakwenda kwenye muda wetu ambao tulishapangiana, wakaenda saa 11. Ni Ramadhani hii ya mwaka juzi.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Ramadhani hii imezuka tena. Kwa hiyo itakuwa ni Yanga na Simba kila siku. Ina maana timu hizi Rema zimekuwa kubwa kuliko mamlaka, kitu ambacho kwa soka yetu hakifai.
Okay, tumalizie kwa swali la mwisho. Turudi kwa upande wa Young Africans. Tuliwaona baada ya bodi ya ligi kutangaza kwamba mchezo umehairishwa, wao walitoa taarifa kwamba mchezo bado uko pale pale na wakasababisha wananchi au washabiki kuingia kufika hadi katika uwanja wa Mkapa, lakini wanafika kule ndio wanaambiwa hakuna mchezo, wakati huku Young Africans tayari wameshawaaminisha kwamba mchezo uko pale pale. Hii inaleta athari gani kwa mashabiki?
Swala lako halijakaa sawa hilo.
Tuliweke sawa vizuri swala la kwanza. Iko hivi. Simba Sports Club baada ya kunyimwa nafasi ya kufanya uwanja, ya kufanya mazoezi kwenye uwanja, waliandika barua wakiitaarifu bodi ya ligi TPLB kwamba sisi tumenyimwa nafasi ya kufanya mazoezi kwenye uwanja huo na kwenye mechi hatuendi.
Ndio. Ndio.
TPLB ikatoka na barua ikasema pamoja na kunyimwa nafasi hiyo ya kufanya mazoezi kwenye hicho kiwanja, si ndio?
Ndio.
Mechi iko pale pale. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Mechi iko Hawa ndio wenye dhamana ya mpira.
Iko pale pale.
TPLB hii imekuja kupostpone mechi saa 7 wakati watu wana wiki nzima ya kupata matangazo juu ya wapi tiketi zinapatikana. Watu wakata tiketi siku ile ile, wamekata tiketi one week before, wengine 3 days ago. Sasa hata kama kwa mfano kuja kuzungumzia leo inakuwaje? Nikwambia hii ni sabotage kubwa ambayo imekuwa kufanyika. Na nyinyi watu ambao mko kwenye vyombo vya habari, msifikie mahala mkafumbia macho vitu kama hivi. Tuzungumzie ukweli. Ukweli siku zote unakuwa unauma, lakini mtu anakuwa anaelewa. Haiwezekani TPLB yenye mamlaka ambayo inaongozwa na mtu mahiri, sawa,
Ndio.
Kizugutu tunamuita, ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union, ni mtu ambaye ni mtu wa mpira, sio?
Ndio.
Sasa anafika mahala yeye anasema yuko Tanga, lakini nimeshatoa maelekezo wajumbe wote wafanyeje, waendelee na mchakato huu wa kujadili mechi, na yeye akasema mechi itakuwepo wakati anaojua. So far inawezekanaje sasa saa 7 inakuja tangazo Almas Kasongo yeye ndo mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, sawa? Ndio kwa maana Young Africans ukiangalia kwenye barua zao wametaka watu hawa wajiuzulu kwa sababu hawakutendea haki mchezo wenyewe. So Young Africans wakisisitiza wao baada ya kitu inaitwa pre-match meeting, vitu vyote huwa vinajadiliwa hapo, ndugu yangu Rema, na hapo ndio umeaddress mchezo utakuwepo saa 1:15.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hiyo pre-match meeting kila kitu kilishamalika, kisha kamilika, ndio kaona mechi Yanga akasema kwamba mechi itakuwepo. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sio Young Africans. Bodi ya ligi iliweza kuplan au kupanga mchezo utakuwa tarehe hii ufanyike, si ndio?
Yeah.
Pre-match meeting imekuja kuthibitisha kwamba mchezo utafanyaje? Utakuwepo. Simba wao wakasema a, tumenyimwa uwanja, wakatoa barua, wakatoa andiko kubwa kabisa, hatutokwenda. TPLB karudi tena saa 7 za mchana ndio wanakuja kupostpone, lakini pale mwanzo wamesema mchezo upo kama kawaida. Sasa ni nani alikuwa alisema watu waende uwanjani? Ni shirikisho kupitia TPLB, sawa? Ndio kwa maana Kisuguto, Almas Kasongo na wengineo. Na hata hivyo ukifuatilia mjumbe mmoja kajiuzulu kwamba sio makubaliano yao kwenye swala kama hilo. Kwa hiyo tunasema Simba Young Africans wako juu kuliko mamlaka yenyewe.
Okay. Kwa kumalizia, hili ni swali la mwisho kabisa kwa kumalizia, na sio swali, ni ushauri au wito. Wewe kama mchambuzi wa soka, lakini pia kama mdau ambaye unaendelea, umekuwa katika soka kwa muda mrefu, unahisi ni kipi haswa kifanyike ili vitu kama hivi visijirudie katika soka letu la Tanzania?
Mimi na vitu vingi. Kwanza, mimi ni mwalimu by profession, mimi ni kocha,
Ndio.
ni mchambuzi, sawa eh?
Hongera. Ndio.
Mimi nimesoma kitu kinaitwa sports administration na diploma. Maana huwezi kujua mpira kama hujasoma huko.
Yeah.
Soma ukocha, soma kitu kinaitwa sports administration. Hapo ndio utajua mpira ni kitu gani. Sawa?
Ndio.
Sasa swala lako unasema kipi?
Kifanyike ili makosa kama haya yasijitokeze tena.
Yanga na Simba zisiwe kubwa, mamlaka iwe kubwa kuliko Yanga na Simba. Tunajua hizi ni powerhouse team. We know that. Lakini kwenye utaratibu wa kawaida, kwenye zile kanuni ambazo zipo zinasimamia, ukiacha sheria 17 za FIFA zile ambazo huwa zinazungumza zaidi uwanjani, kanuni huwa ndio inasimamia mashindano, na always kanuni huwa inabadilika kulingana kila, kwa sababu kila ligi inapokuja kanuni zinatungwa mpya, sawa. Kwa hiyo zile kanuni lazima ziheshimiwe, lakini pamoja na hayo mamlaka iwe na nguvu, iwe na sauti, iwe na uwezo wa kuicontrol hizi vilabu vya Yanga na Simba, iwe hivyo. Lakini kama tutakwenda hivi kila siku, hata unakumbuka rais yule wa East Africa kabla huyu Wallace Karia,
Ndio.
kuna mmoja alikuwa anaitwa Nicholas Musomi, unakumbuka? Kuna mechi ambayo nimekwambia Yanga walitakiwa wacheze mshindi wa tatu na Simba, Yanga pale nyoya. Nadhani unakumbuka mechi.
Ndio.
Walikuwa hujazaliwa?
Umenihadisia.
Ulikuwa hujazaliwa?
Sikumbuki.
Ah, sawa. Mimi sasa nakumbuka bwana.
Sasa kilichotokea hapo, Yanga ikafungiwa isishiriki kwenye Afrika Mashariki na Kati. Na Musonye alisema sana kuhusu tabia ya Yanga kipindi hicho.
Ndio.
Sasa hii ni kawaida ambayo inatokea. Ukiacha mchezo mwingine, Simba kukimbia half time. Mpira umepigwa, wameingia kipindi kimoja, kipindi cha pili wakalowea vyumbani, hawakurudi.
Ndio.
Ukiacha Young Africans maeneo hayo naye ikashakimbia vile vile. Lakini ukiacha eneo jingine ambalo mchezo ulikuwa umechezwa saa 11, lakini baadaye ukasogezwa mbele uchezwe saa 1. Yanga kaenda saa 11. Wakafanya taratibu zote wenyewe alafu wakaondoka. Simba kaingia saa 1. Kwa hiyo ni mwendelezo. It means Simba na Yanga zimekuwa kubwa kuliko mamlaka yenyewe, kitu ambacho sio kweli.
Ndio.
Kwa hiyo kifanyike nini? Mamlaka sasa lazima wawe juu kuliko hivi vilabu vyenyewe. Tukifanya hivyo tutafika. Can you imagine? Kama wangekuwa hawa ni Tabora, wangekuwa ni Namungo, wangekuwa ni Mashujaa, unafikiri ingekuwaje sasa hivi? Sasa sheria iko vizuri pale. Ukikataa kuingia uwanjani kwa sababu ambazo hazipo au hazikubaliki kwenye kanuni, pointi 15 unakatwa na uteremshwe daraja.
Ndio.
Lakini kwa wazungu wenzetu umeshaona Juventus wamefanyiwa hivyo, AC Milan wamefanyiwa hivyo, lakini sisi ni kitu ambacho tunakiona ni kigumu. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mfano sasa hivi tusema sisi tuna make sure kwamba yeyote ambaye atakwenda kinyume na kanuni ambazo zimewekwa, kwa sababu hizi kanuni, ngoja msaidie leo, kanuni ziko hivi: kabla ya kuanza kwa ligi, shirikisho la mpira linatoa waraka kwa vilabu kwenda kuboresha mapendekezo ya kanuni zenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo vilabu vyote vinapewa waraka kwamba tunataka tuboreshe, tunataka kuandika kanuni zetu ni hizi, wapi tuboreshe. Vilabu vinakuwa vinachangia kuboresha hizo kanuni, alafu ndio zinakuwa register hizo kanuni zenyewe zinakuwa zinasajiliwa kwamba kanuni itakuwa mara hii ndio. Kwa hiyo hizo kanuni sio kama zinatungwa na shirikisho tu, vilabu huwa vinashirikishwa. Kwa sasa inakuwaje wewe kanuni umeshirikishwa alafu tena unazikiuka? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tumalizie kwamba kanuni hizi ambazo zinasimamia ni lazima zisimamiwe kwa vilabu vyote, na lazima mamlaka iwe kubwa kuliko vilabu vyenyewe. Sio kama ni Simba tu, lakini pale wanapokosea Simba lazima tuwazungumze kama umekosea. Simba alichokifanya hakikuwa kitu sahihi. Wewe ni shahidi, watu wametoka mikoani na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho hakikubaliki. Wanalipaje fedha zao, muda wao umepoteza, halafu ile trust ya mashabiki kuiamini vilabu vyao wakati mwingine ni shida. Sasa tuzungumzie cha mwisho, Yanga Afrika wamesema kwamba hawatoshiriki tena kwenye mchezo ambao utapangwa kwa maelezo ya rais wao na barua ambayo ametuma.
Ndio.
Sasa inakuwaje wale ambao wametoa pesa zao, watu maelfu kwa maelfu, unaweza tena ukawarejeshea kile ambacho wamekitoa? Kwa hiyo lazima tukubali kwamba taasisi hii au mamlaka hii inahusiana na football, especially TFF kupitia TPLB, lazima wawe na meno na wawe wakali kuhakikisha kwamba kila kitu sio kinakaa sawa. Umeelewa?
Ndio.
Inshallah.
Shukran sana. Na mtazamaji wa Asam Sports, kama nilivyokuambia awali, nilikuwa na mchambuzi Saidi Kofi na amekuchambulia vitu kwa kina kabisa hadi vingine ambavyo ulikuwa hujavisikia hapo awali au ulikuwa unajiuliza lakini hujapata majibu sahihi. Ishu kubwa ambayo tulikuwa tunaizungumzia leo ni kuhusiana na dabi iliyohairishwa, dabi ya Kariakoo ambapo ilikuwa inamkutanisha Young Africans bingwa mtetezi pamoja na Simba Sport Club. Hadi hapa nikwambie sina la ziada, lakini nilikuongozea ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu, Rebela jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara, lakini nyuma kamera akisimama Huzaima Hamis pamoja na Angel Paul ndio waliosababisha kipindi hiki kiendelee kufikia vyema kabisa. Okay, shukran sana, sina la ziada.